Ya coordination and management of disasters in the Republic of Kenya in the most efficient manner. Juu zimekuwa mingi. Jana nilikuwa huko Loitoktok ambapo kuna watu pia walichomekewa. After nilitoka hapa Kibera nilienda mpaka Loitoktok. Na hii mikasa ya moto imekuwa mingi. Kwa hivyo nashukuru serikali kwa kutoa executive order na ikasema vile hii mpango yote ya serikali itakuwa inapangwa kwa njia sawasawa. Nikapatiwa jukumu kama waziri na nitaitekeleza sawasawa. I will be committed to ensure this kind of disasters will be responded to appropriately. We will prepare to ensure recovery efforts are well taken care of, whether they are in France or drought or fires or disease outbreaks or pandemics or even other national emergencies and geological disasters. Tutakuwa tunazipanga sawa sawa. Kuanzia next week nitaanza mipango ya kukaa chini na vitengo tofauti ya serikali ili tuweze kuwa tumejipanga sawa sawa kama State Department of Special Program, ili vile ambao viongozi wenu wamesema kama ni magari ya kuzima moto, tukishirikiana na county government tujue vile tutapanga hiyo sawa sawa. Kama ni mambo ya stima, tukishirikiana na wale ambao najua hapa saa zingine nasikianga stima iko na inatereza tereza kidogo. Si ndio? Inatereza tereza kidogo. Lakini lazima tukae chini tupange sawa sawa. So hiyo mpango yote tutapanga sawa sawa. Lakini kwa sasa ni kusema pole na tuseme ya kwamba rais anawajali, ndio maana tumefika. Na tumefika na msaada kidogo ambao sijui kama itatosha. Lakini hata kama itatosha leo, kupitia mheshimiwa wenu tutarudi tena. Mnajua vile tulipanga hiyo ingine, tutapanga kesho, kesho kutwa na Monday, tuone pia kama tutaweza kupata usaidizi wa pesa kidogo. Lakini kwa sasa rais na serikali amenituma na mchele magunia 100 ya wale wote ambao wameathirika. Hiyo magunia 100, kila gunia ni ya kilo 50. Vile vile amenituma na maharagwe magunia 100, na hiyo magunia pia ni ya kilo 50. Pia imetumwa na Mheshimiwa Rais blanketi 500. Na nafikiri hiyo ni blanketi ambayo imetosha kwa wale ambao wameathirika. Juu kwa sasa najua hamuna nyumba, hamuna makao. Hata hizi blanketi tukipatiana sijui roho yangu nasikia ikiumia sana jameni. Mmeenda kwa neighbors? Kwa kanisa. Ndio tunasema tukitoka hapo kesho ni Jumamosi, lakini on Monday tutakaa chini na mheshimiwa wenu tuone vile tutapanga kupitia serikali, tuone vile tunaweza saidia hapo. Vile vile tumekuja na mattress ambayo Mheshimiwa Rais ametumana 250, 250. Vile vile sabuni ya kusaidia bars 300 ama ile sijui inaitwa nini na Kiswahili. Miti inaitwa kama hiyo 300. Vile vile kuna sanitary towels ya kina mama na wasichana yetu 1440, 1440 pieces ambazo zitasaidia wasichana yetu na kina mama kuingia kwa makao iko sawa. Tuliona huko Mukuru kwa Njenga, na najua hapa Kibra kuna project ambazo zinaendelea za affordable housing program kupitia serikali ya Mheshimiwa Rais.
Kwa hivyo jameni, Mheshimiwa Rais anatia bidii kuhakikisha ya kwamba transformation of the Republic of Kenya is a reality. And within 2.5 years, that transformation has started taking shape. Na ni sisi zote tushikilie serikali na rais so that this transformation can continue in the speed which we all need. Tunataka hii maneno iendelee haraka haraka. Sasa kama kungekuwa na hii moto tungetoka, halafu tunaenda kwa ile manyumba. Kwa hivyo tunataka hiyo mpango iendelee kwa haraka, na ili iendelee kwa haraka, we need to create the enabling environment for the government and for the president to be able to execute some of these programs in the most efficient way. Kwa hivyo jameni, kama vile Mheshimiwa Mwalimu amesema, tulikuwa tunafanya kazi naye pale bungeni na tulikuwa tunashirikiana vizuri, hata kama wakati mwingine alikuanga pande hii na pande hii, lakini hizi zote kwa sasa tuko katika ile serikali ya broad based government, si ndio hiyo? Na viongozi wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri na baba akiwa pande ile ingine, tunapeleka Kenya mbele, si ndio hiyo tunataka? The unity of the Republic of Kenya, the unity of Kibra, the unity of other corners of the country is extremely important when it comes to transformation of our nation. Unajua kitu ya maana ni kuangalia roho ya mtu. Kuna watu wengine roho yao ni chafu. Kuna watu wengine roho zao ni chuki. Kuna watu wengine ni fitina. Na ndio unasikia sasa wale wa fitina, wa chuki, wa roho chafu. Wale ambao walikuwa wanasema nyinyi hamuna shares kwa serikali. Wale ambao walikuwa wanasema wanaona giza. Wale ambao walikuwa wanasema ati wameweka mitego. Saa hii wanasema ati cousins. In the Republic of Kenya, we are all brothers and sisters. Si ndio? Sisi ni mandugu na madada katika taifa yetu ya Kenya. Na wale wanataka kufanya balkanization of our communities, that is a politics which cannot be entertained in our republic. Si ndio hiyo? So let's support the president in his call of unifying the nation, because we are all brothers and sisters. We are under one flag, one national anthem, and single boundaries of the Republic of Kenya. Kama vile tulisema hiyo siku ingine, wale ambao wamepoteza IDs, certificates, academic certificates na vitu kama hiyo ambayo imechomeka, mpatie county commissioner na machief hiyo list. Mimi kama waziri wa public service ndio nimesimamia huduma, na hapa mko na huduma, si ndio? Hiyo yote huduma mtengenezewe bila kuitishwa ndururu yote, sawa sawa, as soon as possible. Hiyo ndio nilikuwa nimesahau na ni ya muhimu zaidi, ili muweze kupata cheti yenu. Hata wale ambao wanaweza kuwa na other document ya serikali, muhakikishia kwamba Huduma Center iko hapa, umetengenezewa, si ndio hiyo? And those are instructions for those who are working with the Huduma Center. Thank you.
Kuja kuwapatia pole na kuangalia vile mnaendelea, na si ati kuwaletea hiyo chakula na mattress, na si ati kwa kusema hamkuwa na chakula, lakini kwa sababu tunawapenda na kwa sababu tunawajali. Najua mmesema mnataka fire station, lakini bila hiyo access roads ambayo itaweza kufanya hiyo gari ya wazima moto iingie mpaka mahali moto iko, kutakuwa shida. Kwa hivyo mimi naona ni jambo mzuri sana landlords wakae chini na governor na community wakubaliane kupatiana barabara, kwa sababu hatuwezi kuwa kila saa damage inaendelea na gari za mazima moto ziko za county, lakini zikifika haziwezi kuingia ndani. Na ninakubaliana pia na hiyo mambo ya fire station. CS Ruku, tunakushukuru sana. Hapa Nairobi tumefeel presence ya docket yako kutoka saa zile ulikalia hiyo kiti, kutoka Mathare, Mukuru, kila mahali jambo ikifanyika unakuja kukua na sisi, na tunakushukuru sana. Tunajua rais ndio anakupush, Na tunaona serikali inajali watu wake. So tutazungumza leo tupate solutions na vile mtakaa, lakini pia nyinyi mkuwe careful mambo ya moto. Si mnajua mahali tunaishi ni informal settlement, na nare ikitokea ina spread haraka. Kwa hivyo tukae careful kidogo pia sisi pande yetu, si ndio? Asanteni sana.
Asante sana Senator. Kabla sijaalika waziri, nataka kuwapatia pole sana. Mambo usiku nikaambiwa moto iko, na hiyo siku saa 3 nikapigia Bwana Ruku nikamwambia juzi mlikuwa na rais hapa na leo tena tumepatwa na moto. Akaniambia ataongea na rais. Baadaye akaniambia lazima tutakuja hapa jana saa 12. Na vile alisema saa 12 tulikuwa na yeye hapa. Simpigie makofi kidogo. Huyo ni waziri anatengenezea chama cha UDA ama Kenya Kwanza. Tungekuwa na waziri wengi kama huyo ingekuwa mbali sana. He is ever present. Na it is the first time, waziri, that Kibra inasaidiwa na serikali tangu uchukue hii docket ya CS. Nilikuwa nasema kitambo tungekuwa na fire, mtu wa kwanza hawa wanampigia, wanatafuta baba ako wapi, kutoka kwa baba ni mbunge. Lakini saa hizi nikipata hizi kwanza nakupigia, na mnaona nikiwapigia, si mnaona wanakuja. Asanteni sana na asante kwa kazi mzuri unafanya, na pia tunashukuru serikali sana. Unaona vitu zimekuja hapa, although it might not be enough, but it is something which will push them. It is also a good gesture that you are concerned about the welfare of the people of Kibra at large. You are welcome here anytime. You can come anytime, hata senator. I also want to say anytime, ile siku ya fire ya kwanza, senator alinipigia akaniambia ata contact the CS wakuje pamoja. Jana tena akanipigia. So it means huyu senator pia anajali maslahi ya watu wa Kibra. Mpigie makofi. Thank you so much, the DCC, with your group and the team, all the security agencies who are here. We thank you, the youths who have helped us here, because you can see the environment is very conducive. Hatuna mambo mingi.